Na ajenda nasema manifesto yangu ina vitu kama 10 ambavyo ndio naenda kuwapelekea wapiga kura kule kama kigezo cha wao kunichagua, kwa sababu nataka nilete utamaduni sasa mzuri katika chama, ili badala ya watu kuchaguliwa tu kwa uzoefu, sijui alikuwepo, sijui mitano tena na vitu kama hivyo, tunataka sasa mtu awe anachaguliwa kuwa accountable kwa aliahidi nini, amefanya nini ndani ya miaka 5. Hivyo ndio viamue kwamba mtu huyu anaendelea au inakuwa vipi. So katika muktadha huo mimi nina vitu 10 ambavyo naenda kuvisukuma kwa wana Nyasa, hususan wale wapiga kura, kuwashawishi wanichague. Na kati ya hivyo kuna kadhaa. Hakuna kitu ambacho eti tutasema hiki ndio cha kwanza. Viko ambavyo katika 10 viko labda ambavyo 4 au 3 vitaenda kwa pamoja na kadhalika. Lakini kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya ni kurudisha chama kanda ya Nyasa mikononi mwa wanachama. Kwa maana kwamba kitu chochote kinachofanyika, uamuzi wote unaofanyika ndani ya chama uwe ni kwa maslahi ya wanachama au kwa reflection ya chama na wanachama Nyasa wanataka nini. Mfano, kunao utaratibu wa kikatiba wa mtu, let's say katibu anachaguliwa na level fulani, labda level ya jimbo, anachaguliwa na watu labda wapiga kura 150, 160 au 80 au 100, wamesema kwamba huyu ndio katibu wetu, lakini utaratibu unasema kwamba majina yatapelekwa kuthibitishwa Nyasa, labda ngazi ya kanda. Sasa kule ngazi ya kanda unakutana na viongozi wenye hila ambao wanapanga watu ambao wanawataka wao. Unakuta ameangalia huko anaona kwamba labda jimbo fulani katibu amepita sio mtu wenye maslahi yake au sio mtu yeye anamtaka. Regardless amechaguliwa na watu wangapi, anakuja huko anatengeneza mazingira na watu wake wa ngazi ya kanda labda 6 au 7 wanapiga tena kura kutengua maamuzi ya watu zaidi ya 100 kwenye level ya jimbo. Hivi vitu ndio tunasema kwamba tunaenda kuvisimamia vifutwe, visiwepo, na ndio tafsiri mojawapo ya kurudisha chama mikononi kwa wanachama. Yaani watakachoamua wanachama basi na kiwe hivyo, sio kwa namna yoyote kwenda kukipindisha kwa sababu tuwe ni mwenyekiti na haumtaki fulani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.